Jaribu kwanza.
Nikasali sala zangu zote. Azam wafungwe.
Kabisa.
Haki ya Mungu nakuapia.
Nimeona ile mpaka ile picha yako.
Yaani Azam afungwe. Ile sio picha ya hivyo vitu bwana. Huyo ameamua tu kuposti, mzee wa sauti ndo aliposti.
Ah.
Ile picha ni picha ya kihistoria Mavala. Kwa hiyo nimeumia sana kusema ukweli, nimelia mno.
Kwa hiyo ulikuwa unataka serious.
I swear to God. I feel bad. Nyuma mwiko kutoroka. Maana sio tu wamefungwa, ni wametoroka. Wamechungulia wakaona pale tunapoelekea ni pagumu.
Lakini walikuwa wanapambana ke.
Wapambane wapi?
Wewe uliona dakika 90 zile. Namna ambavyo ilikuwa inafanywa comeback.
Mimi nakwambia wale wametoroka, wametoroka. Mimi binafsi nimeumia, nimeumizwa na tukio la kikatili. Alafu tunaongea sisi mashabiki wa Simba tuko very serious. Tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kwenda mahakama ya Kisutu.
Kwa nini sasa?
Tuende tukawashtaki nyuma mwiko. Kwa namna yes, haiwezekani sisi tuwaombee dua, tusali na kusali, tutoe sada na zaka, tutoe sada, alafu wao wale nduki.
Wajivunje.
Sio wajivunje, ni kula nduki, kunaitwa kula nduki.
Ah, lakini walizidiana.
Hilo ni kosa ambalo wamelifanya nyuma mwiko, halina tofauti na kosa la jinai.
Bora alichoka.
Yaani haiwezekani. Alafu kuna namna TFF inabidi waweke mfumo fulani hivi, mtu akianza akionekana dalili ya kumkimbia mwenzie abanwe mahali.
Afanyaje?
Kama vipi tutafute tu hata kama mechi popote tu kwa uongo na kweli tucheze. Kwa sababu wale wametukimbia, wale wame sana, wale wametukimbia, yani wameona kabisa mziki wanaenda kuingia ngoma ile hakuna mtu ataweza kucheza.
Mbona mnawataka sana? Eh. Kwa hiyo nataka uniambie mpango mkakati wa timu nzima kabisa.
Wamepanga ndio watoroke.
Mbona alikuwa anaonyesha, mbona alikuwa na engineer, mbona alikuwa anaonekana anaumia?
Na kwa sio anaumia, yale ni maigizo tu kwenye kamera. Lakini kale ni kampango mkakati. Wameambiana mchezaji yoyote atake. Kwanza wale walofunga goli wale jana.
Nani Azam?
Wale walofunga magoli wale jana wale wa Yanga. Wale mpaka wale msimu ukianza wachezeshi.
Baka achezeshe.
Hachezeshwi kwa sababu Baka yuko sawa, Baka ndio amefanya,
Mwamnyeto.
Eti Baka.
Baka kasamehewa.
Ah.
Lakini Mwamnyeto na mwenzie nani?
Baka Mwamnyeto Salifunga. Dube.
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 Wale mabwana lazima wapewe adhabu.
Kwa nini?
Kwa sababu walikuwa wanaipeleka nyuma mwiko kwenye shimo la moto, shimo la tewa. Gereza hilo lipo Kenya. Shimo la moto.
Sasa walikuwa wanaipambania klabu, timu.
Yani kwenye kikao makubaliano sio hayo. Makubaliano ni kwamba tule nduki mapema. Au tuigize tuonekane kama tunapambana. Kumbe hatupambani, ndo tunavutia kasi nduki za kukimbilia.
Kwa hiyo nataka uniambie Baka kafanyaje?
Yani
Baka alikuwa ameumia sana unajua.
hapana.
Kaumia.
Baka katika mtu amempigia makofi sasa ni Baka.
Mara moja.
Kwa sababu Baka ameenda sawa sawa na script.
Mara moja naijua hiyo.
Yaani wale walikuwa wanatuigizia katika mchezo fulani hivi kama igizo, kama kombolea.
Mpaka kufika dakika
Lakini mwisho wa siku anajua ukweli ni upi. Sijui unanielewa? Sisi tumeumia. Mimi mwenyewe nimeumia kweli kweli. Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nimeumia.
Okay, ukitazama Young African ya misimu mitatu minne ambayo imepita na msimu huu, unaionaje performance yao?
Hii ya msimu huu ni mbovu. Ni mbovu.
Mbovu, lakini mbona mmepitwa kwenye ligi?
Na nini?
Yaani ukiacha kwenye FA.
Sasa Yanga bila usaidizi wa marefa wanaenda wapi? Wanaenda wapi wale? Hamna mahali wanaenda. Yaani hamna mahali wanaenda. Nyuma mwiko bila msaada wa marefa hakuna nyuma mwiko safari ni mbovu. Mbovu sijapata kuona.
Haina discussion.
Haina discussion, ukiweka discussion ni kupoteza muda. Yaani haina.
Kwa wachambuzi wanapochambua wasemaje?
Yaani wachambuzi wanachambua ili tu kuweka balance. Yaani wanataka tu kufupisha tu maneno kwamba hata wao pia wanashiriki ligi na msimu huu at least wao, lakini wanashindwa kunyooka hivi.
Ni kufupisha maneno.
Ni wabovu, wabovu. Kwanza wachezaji wote wamechoka. Manyo wote.
Na lakini dirisha dogo walisajili pia.
Wote. Sasa amemsajili nani? Wamesajili nani?
Kuna okay.
Buba.
Ayo Buba sasa nani?
Buba alijua anakuja kuwa mchezaji wa show. Kumbe alikuwa akawa uwanjani kama Diamond alikisarasa tu.
Ndio Buba.
Huyo Buba
Okay, kijana anakiwasha sana.
amefanyaje?
Anakiwasha sana. Hata jana magoli alipiga assist.
Sasa si mchezaji wa mechi za kukimbia, mechi za riadha. Wakiweka mkakati wa mechi za riadha bwana Okello fresh.
Sasa wanasema kwamba na CRDB kombe dogo ndio maneno yaliyopo.
Yaani umesikia?
Wanasema kwanza ku plan.
Hata wakienda kudungwa tena Zanzibar, Simba akichukua ubingwa, watasema tulichukua miaka 4, wamesahau kwamba sisi ndio magwiji tulioanza kuchukua back to back 4 years. Sijui umenielewa? Hayo ni maneno ya mkosaji na huko ni kutapatapa.
Tuwaambie tu wazee, mmetukimbia. Hamna mahali ambapo mlikuwa mnatokea. Kama wanajimudu kipigwe. Yaani sisi Simba, yani kikosi cha
Au tufanye VK. Kwa mfano hii mechi ya Azam wakawaachia.
Ehe, sasa hapo ndo pazuri. Azam watuachie sisi tucheze nao. Sijui umenielewa? Kama inawezekana. Na pia ikiwezekana tusifike kabisa kwenye uwanja wa Amani. Tufike pale katikati ya bahari pale. Tushuke, tukipiga tunawafunga. Yaani kikosi cha Simba, Kikosi cha Simba cha msimu huu, usajili uliofanyika dirisha dogo chini ya Mohamed Dewji, kaka, hata tukiamua tucheze angani, nyuma mwiko tunawafunga.
Mko fresh.
Hata wachezaji wetu, yule Libasege afungwe kitambaa cha macho, Anse Chaula afungwe, Chama ndo kabisa afungwe vitambaa viwili na mikono, awe anatembea hivi, hawatufungi.
Na mikono.
Ile timu ya wazee hawawezi kutufunga.
Lakini wanamdaka mshale pale.
Kama wanaji mshale upi? Mbona jana hajadaka kichwa cha assist ya Baka? Si angedaka kichwa cha mwenzie. Uone yako ni kampango, ka ajenda, wameweka ajenda watutoroke.
Kile nani? Ile assist ya ilikuwa nini?
Basi kama vipi nani mtanijembe irudi? Nani mtanijembe irudi?
Mnaitafuta.
Nani mtanijembe irudi? Tucheze tu nao.
Jeuri unaipata wapi?
Tunaipata kwa sababu sisi sasa hivi tuna timu bora, huo ndo ukweli, no doubt.
Mbona kama confidence?
Simba Sports sasa hivi ukigusa, yani ndani mtiti nje mtiti, ukikimbia nchale ukisimama nchale. Sasa kwa nini sijiamini?
Kwa kama
Na huo ni usajili wa dirisha dogo.
na mlikuwa na mnawataka.
Ha? Huo usajili wa dirisha dogo, kuna wakati wanabidi wamshukuru sana Mohamed Dewji kwa usajili mchache alioufanya. Kwa sababu kama usajili huu Mohamed Dewji angefanya toka ligi inaanza, hii nchi ingekuwa na historia. Sisi ndio timu pekee ambayo tungemaliza ligi hatujafungwa wala hatujadraw mechi yoyote. Na kila anayefungwa na Simba anafurahi. Wao waliumia juzi Coastal tulivyomfunga akawa anafurahi. Hakuna timu itafungwa na Anset Yaura, hakuna timu itafungwa na Libase Gay, Clatous Chota isifurahi. Wao walipewa goli la Puskas. Wao kipao kaenda majuu maduniani katangazwa huko kwa sababu wamefungwa na Chama. Haya, wewe ni nani ufungwe na Chama usipate furaha?
Kwa hiyo Diarra alitrend kwa sababu ya Chama.
Sasa nani alimtendisha? Diarra kajadiliwa mpaka nanio.
Kwa sababu ya Chama. Kwa mshukuru.
Na sio tu kashawahi kumshukuru.
Kwa uwezo wake.
Kwamba baba, nashukuru baba ile goli kali.
Hivi mimi nani hamjapeleka ile full pale?
Nini? Wapi sasa?
Zeni wanajenga uwanja.
Wale wanafikia mashimo. Wale hakuna kujenga uwanja, wale wanafikia mashimo.
Wameanza bana, kiacha masala.
Wale sikiliza.
Wameanza.
Ile nisikilize, lise jamani, nimetoka wewe wakati unanipigia simu nimetoka mimi pale kwenye bonde la Mpunga muda sio mrefu.
Umepita. Wewe kila siku unapitaka pale.
Wale jamaa lile eneo kutokana na hali yao kiuchumi kuwa mbaya, kuwa na madeni mengi, lile eneo wameamua kulikodisha kwa watu waanze kupaki magari yao. Sasa watu wanapaki magari yao sehemu ambayo kuna madimbu ya maji. Kwa hiyo wapakiji magari wameandamana. Sijui umenielewa? Wapakiji wa magari wameandamana. Bwana, sisi tunawezekana sisi tunatoa hela yetu, alafu mwisho wa siku hawa watu sehemu tunapaka magari ni mbovu. Kwa hiyo pale ndo wanawasazi wewe uwanja mchezo. Ile ajenda tu ya kwenye mkutano mkuu Mavala kuiongoza Simba, kuiongoza nyuma mwiko ni rahisi kuliko kuongoza mbuzi ambao ni kipofu.
Uchaguzi wa nini? Bosi, bosa.
Yaani nyuma mwiko ukitaka kuiongoza hakikisha.
Kwani ile siku wanasaini ulikuwepo?
Nakwambiaje? Saini hata sisi tunaweza tukakuita tu tukakusainisha kaka. Nakwambiaje? Ukitaka kuiongoza nyuma mwiko hakikisha una uongo wa PhD. Uongo tu. Sifa kubwa. PhD. Hiyo ndo una kiurahisi.
Hapo ndo unaiongoza.
Kuwa muongo lakini level yako hiyo ya PhD ndio utaweza kuwadanganya.
Sasa Baraka, nichukulie wachezaji kama ngao wawili pale Young African ambao wanaweza wakati wa Simba wawasaidie.
Watusaidie. Labda aje kushika bips za watu. Nani atatusaidia sisi? Tunataka msaada wa mtu. Wao ndo tuwaambie watu, watuambie tuwasaidie. Hakuna.
Baka anafanya kazi gani pesa?
Na
Baka anafanya kazi gani?
Baka atakuwa
Tugawe majukumu sasa.
Baka pale Simba kazi yake atakuwa ni kumwamsha Chama asubuhi. Ajue Chama amekunywa chai mapema. Yaani tutamweka kama bodyguard.
Okello,
Okello kwa sababu ni mdogo mdogo, kazi yake atakuwa anagawa vyakula.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto, yule bwana yule tumpe hata kazi ya kushika bipsi kwa sababu tuna uangalizi mkubwa, kama aliweza kufunga goli kali kuliko la Chama.
Maliza na Diarra
Diarra.
Kwa performance yake na anaweza kafanya au amtoe golikipa akae pale.
Ah, Diarra golikipa mzuri.
Na golikipa mzuri.
Eh, Diarra golikipa mzuri.
Anaweza kasaidizana yeye.
Eh, anaweza akamsaidia nanio. Nani kipa yetu anaitwaje?
Sali.
Kasari. Eh, Diarra golikipa mzuri, hiyo no doubt. Eh.
Na kwa wale mashabiki wanatoa, yaani tufanye kama Yanga inafuta sasa, mashabiki wale wa Yanga wapate kazi gani? Akina Godi, akina nani wale? Mnawapangia majukumu gani?
Kwanza wana kazi kwanza. Kwanza.
Kwa kule si wanaita ma-influencer ni wanazunguka na timu kushabikia au mtawavalisha?
Godi namjua ana kazi, Godi anauza mikate. Godi eh, anauza mikate.
Ah, wale wengine nani
Mimi hawajui.
hawajui.
Sijui hata ah, nawajua lakini sijui hata anafanya
Kwa wakija Simba mnawapa kazi gani? Mnawavalisha jezi wasaidie kushangilia.
wale watakuwa wanatafuta majasho wakati sisi tunakula raha. Wanatupikia popcorn.
Zama za anga zinaishia. Kwisha.
Ah, zisiishe sasa kuna watu watateseka.
Na sawa, wanatamba na ofisi yao bana Kenya, nyinyi jengeni ofisi yenu.
Ofisi ya nini?
Jengeni wenzenu si wana ofisi.
Ah, hapo nani? Hapo dampo. Sasa ofisi sasa Simba sina ofisi.
Ile ile ya nani?
Kati kati ya Kariakoo pale.
Sasa
Ah, sasa hayo maamuzi yetu sisi ofisi tunayo tayari.
mmejiamulia.
Ah, sisi tumejiamulia tu mambo.
Wala hamna pressure.
Tumeamua, sasa hatuna pressure. Uzuri tuna ofisi nyingine nani huko? Huko Masaki. Ile tumetia tunaokota hela. Piga hela sana pale.
Ubingwa huko msimu huu.
Ah, huko Simba bingwa.
Simba bingwa.
Simba bingwa.
Bado mechi tatu.
Simba bingwa. Simba Sports bingwa. Na tuwaambie tu tukipata ubingwa tunapita pale kwenye nani yao tukaangalie, je, dampo limemalizika? Vifusi vimemaliziwa kuwekwa?
Kwa paredi Jangwani ratiba ipo.
Linaanzia pale.
Ah, ndio bado mnaanzia. Alafu naelekea wapi?
Tutajua tutaelekea wapi, lakini lazima tuanzie pale au tupite.
Naam. Poa.
Mpite tu. Roho zenu kwanza.
Ndio tutafurahi kwamba jamani tunapita.
Eh? Ah, tajiri vipi?
Tulikuwepo.
Ah, wala sawa, mchana mwema.
Shukrani. Haina no.
Naelekea
Mimi nipo ofisini tena.
Ah, sawa, nipo barabarani maana
sawa.
Haina interview.
nikitulia nitakuita.
Au haya poa.
Nimemaliza. Hata tukabisha wageni maji.
Hamna maji kaka.
Eh.
Kula kwenu. Hapa kazi tu.
Haya, sawa.
Haina no.